Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi
Tunazo. La Kikatoliki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ambao tunaungana moja kwa moja kutazama na kuangazia kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinafuatiliwa kwa kasi mno na kimeshika kasi na watu wako wazi kabisa kutaka kujua jambo linaloendelea, haswa katika kipindi hichi kinachosema Habari Zenu Tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Kwa hivyo kipindi hichi bwana ni kipindi ambacho kimekuwa maarufu sana kwa muda mchache, na kila mtu anatamani kujua, je, kwa nini Uwahabi ni tawi la Ukatoliki kwa namna gani? Hilo ndo jambo ambalo kila mtu yuko hadhiri kutaka kulifahamu. Tunaye basi na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutaungana naye moja kwa moja kipindi chetu hichi cha Habari Zenu Tunazo. Uwahabi ni tawi la Katoliki. Hivyo ni kipindi ambacho bila shaka kama kina ladha, kinaamsha na kinatamani mtu kisikize wakati wote kwa namna kilivyo. Na tuko naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, muda huu tutapiga salamu kwake na kisha tutakwenda kuangazia namna kina kabisa vipi na kuipata historia kamili ya huyu bwana mkubwa ambaye yeye ndiyo muasisi wa hii dini mpya, dini ya Kiwahabi, muasisi wa chama hichi kipya cha Kiwahabi ambacho sasa kinanasibishwa kwamba ni Uislamu, kiasi ambacho ni dini mpya, ina mtume wake, inajitegemea kwa kila kitu. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye uko makini kabisa unataka kujua hili jambo lipo katika mazingira ya namna gani. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya tele na yuko imara kabisa kuendelea kutoa dozi kila panapotakiwa dozi ifike, na bahati nzuri dozi inafika kweli kweli. Maana yake povu ni jingi likiendelea kufumuka katika bahari. Mambo ni mazuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo niko hapa kwa lengo katika kipindi chetu hichi cha Habari Zenu Tunazo.
Ya Allah, tunazo sahih
Wahabi ni tawi la Katoliki.
Ukatoliki, naam.
Nalo swali ambalo nataka leo tukaijue kwa kina kabisa na namna ambavyo historia ya huyu Abdul Wahabi pamoja na mashekhe ambao waliosoma nao, historia yao ilikuwaje katika zama zao. Lakini kabla ya kwenda kutazama hili jambo, basi mimi ningependa tukatazame kwanza. Mimi nimepigiwa simu kadhalika pia nimetumiwa message kwa WhatsApp na watu ambao wao wanajifanya ni watu wa tasawufu, ingawa ukiwasikiza maelezo yao ni mawahabi, wakisema hichi kipindi bana bora mngekiacha kwa sababu unajua mambo yatatengeneza tafaruku na mfano wa hayo. Lakini kwa maelezo akimsikiza na namna anavyozungumza moja kwa moja unamsikia huyu ni wahabi. Sasa anatafuta kujihami habari zao zisiweze kuwafikia watu na watu wasiweze kuzinduka. Habari zenu Wahabi ni tawi
Tunazo. La Kikatoliki.
Sasa tunataka tutazame, je, watu wa namna hii wanapiga simu kuzungumza hivi, wewe unalizungumziaje haswa baada ya wao hawa ambao wanajifanya kuwa ni watu wa tasawuf lakini wanakataza habari zao zisiweze kuwafikia?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hata mimi pia kuna baadhi ya watu wamenipigia simu wakawa wanaeleza mfano wa hayo, wakijinasibu ya kwamba wao ni watu wa tasawuf, lakini kadhalika wakiwa wanasema ya kwamba tuache hiki kipindi kwa sababu hizo ulizozisema kwamba kitaleta mtafaruku, na sisi inatakiwa tulinganie umoja, inatakiwa tulinganie kuwa watu wa moja.
Naam. Naam. Naam.
Lakini cha ajabu mnachokishangaa ni wao hawa hawa ndio ambao wao wanaowatukana watu wa tasawufu wakiwaita washirikina.
Naam. Naam.
Sasa hapa wanatengeneza umoja gani?
Lakini wakiwaita kwamba watu wa tasawufu ni ahlul quburi, yani ubadul quburi, kwa maana wanaabudia makaburi.
Ahlul kubur, Makaburi.
Huu ni umoja wa hali ya namna gani? Lakini ndio hawa hawa wanawaita makhurafi. Kwa maana ukisikia khurafi maana yake ni mtu ambaye mpuzi mpuzi, mjinga mjinga, mwehu, hajielewi katika hali za namna hiyo. Hawa wanataka umoja wa namna gani? Nilifikiri jambo la kwanza ataanza kuwaambia hao, kwa maana wanaosema haya kwamba acheni haya ili kadhalika na sisi tuache. Sasa tunachofanya sisi ni kujibu mashambulizi yao ambayo wao wamekuwa wakiyaleta upande wetu, na sisi ndivyo tunajibu upande wao. Iwapo wao watakaa kimya na wakaamua kuacha, sasa na sisi tuna haja gani ya kueleza?
Hakuna.
Ndio maana tukasema habari zenu tunazo.
Tunazo.
Kwa sababu gani habari zenu tunazo? Sababu tulikaa kimya, sio kwamba hatuyajui mambo yenu, tunayajua nje ndani, lakini tulikaa kimya kwa kutengeneza huo umoja.
Ndani.
Lakini maadamu kuna mauzauza yanayoendelea, basi na sisi tunamwaga yale mauzauza ambayo tunayoyajua katika uwahabi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, sasa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, hapa sasa baada ya kutazama watu hawa ambao wanapiga vita kipindi cha habari zenu tunazo, nadhani wao wamesikia, ili kiweze kipindi hichi kuachwa lazima na wao waache kwanza yale, ili na kipindi hichi kiachwe kutokana kwa
Naam, naam. Tunazo sahihi, waache sahihi, naam, sahihi. Lakini kama wataendelea, maana yake na sisi tutaendelea. Unajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa nisisahau kitu cha msingi sana.
yalla. Naam,
Unajua watu wa tasawufu, yani imekuwa dawa yetu haifiki mbali. Yani dawa yetu imekuwa inafika kwa watu wachache wachache sana, wakati hawa jamaa wao wametengeneza dawa yao inakwenda mbali mno.
mbali.
Na kihakika kama hatutaamka na tukawa vizuri, miaka 25 30 ijayo, basi watoto wetu wote na wajukuu wetu wote watakuwa mawahabi. Yani tusipotazama vizuri, wallahi nakwambia haya maneno, ipo siku watu watakuja kuyachukua, watasema tuliambiwa haya maneno.
Sahihi. Naam,
Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi ukitazama mawahabi ni watu ambao waliotumia fedha nyingi sana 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 kuwekeza katika mitandao.
naam,
Tazama, ukitaka kulifahamu hilo, angalia, nenda katika mitandao, uliza fatawa yoyote miongoni mwa fatwa ambazo wewe unazitaka, 90% kama sio 95 zitakuja fatawa za kiwahabi.
naam.
Yani wamewekeza katika mtandao 90% kama sio 95, fatawa utakazozipata ni fatawa za kiwahabi na sio zinginezo.
Mtandao kiwahabi.
Lakini kadhalika ukitazama hata ukienda katika maduka ya vitabu, 90% ya maduka yanavyouza vitabu utakuta ni vitabu vya kiwahabi.
Naam, kiwahabi.
Hii ni mipango mkakati, sio bahati mbaya. Lakini nenda katika shule mbalimbali, kuna somo linaloitwa Islamic Knowledge.
Naam,
Utabaini katika Islamic Knowledge masomo yanayosomeshwa hapo ni vitabu vyote vinavyosomeshwa ni vya kiwahabi.
vitabu vyote vya kiwahabi, mikakati.
Hii ni mipango mikakati. Sisi kama watu wa tasawufu tunayafahamu haya, na kama hatuyafahamu haya tunachukua juhudi gani sasa baada ya kuyafahamu?
Naam,
Utakuta mtu amekaa anafundisha, sio jambo baya, ana wanafunzi wake 4, 5, 7, 10 au hata wawe 1000, bado ni watu wadogo sana.
naam, imetosha wadogo.
Kuna juhudi gani zinazofanyika ili kadhalika tuweze kuwafahamisha watu katika hichi kirusi ambacho ni hatari sana kinachoenezwa katika zama za sasa katika hali ya namna moja au nyingine? Hii ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tazama haya.
Yalla. Naam,
Ndio utakuta mtu katika Islamic knowledge anafundishwa tauhidi ngapi?
tatu.
Tatu. Na akikataa akatoa majibu kwamba tauhidi ni moja, katika mtihani anakosa.
Anakosa. Naam,
Unaona kazi jinsi ilivyo. Sasa hatuamki tukazinduka kwamba ni mfumo wa wahabi katika daula au katika dunia katika hali za namna hii. Kwa hiyo lazima watu tuwe makini sana katika kuyafahamu haya. Hatari ni kubwa mno ya huu mfumo wa wahabi katika dini tukufu ya Kiislamu.
ya Kiislamu. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali, hapa pia ninalo jambo ambalo nimeliona kwa macho yangu kwamba hata kutazama blog nyingi za vitabu vingi utavikuta ni vitabu na vya Kiwahabi.
Naam. Sahihi. Sahihi kabisa.
Na hata ukiangalia yani zile tunasema kuna zile blog au zinaandaliwa zile akaunti ambazo ukiweza kuuliza jambo lolote lile, kwanza kabla akaunti nyingine Yote kufika utakuja kwa akaunti ya Kiwahabi 3 4 5 mpaka 6, alafu huku chini chini mwishoni mwishoni huku ndio unapata watu wawili watatu, tena maelezo yenyewe usipokuwa makini hajitoshelezi.
Za Kiwahabi, sahihi kabisa. Hayatoshelezi.
Sasa unashindwa kuelewa hii inakuwaje.
Naam.
Ni kitu ambacho labda tu nyingi
Wametumia fedha nyingi sana kuhakikisha wanateka mitandao, na kwa sababu pia mitandao ni ya yani ni ya Mayahudi, na kwa kuwa wao na Mayahudi pia ni marafiki, basi wameteka mitandao ya katika hali za namna hiyo.
ya kiwa Basi si tuwaambie tu ambao wanatufuatilia sasa muweze kuzinduka na kuamka, kwa sababu kanuni ilivyo, hawa mawahabi ambayo wao wanajinasibisha ni Waislamu ni dini mpya ambayo bila shaka yenyewe imeandaa maalumu kabisa kwa lengo la kuweza kupoteza na kuharibu kizazi ambacho kitaweza kumtukuza vyema Bwana Mtume, kadhalika na kukienzi vizuri sunna za Bwana Mtume na waja wema waliotangulia. Ingawa wao wanajifanya ndio manhaji sahihi, lakini si kweli, wana mpango mkakati. Tena hiyo ni setup maalum ambayo imefanyika kwa lengo la kuweza kutengeneza hali za namna hii. Kwa hivyo ndugu yangu ambaye tufuatilia sasa, hebu amka.
Habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Kwa hiyo wazazi ambao mnasomesha watoto zenu muangalie wapi wanapokwenda kusoma, kwa sababu wanaweza ukahisi kama wanasoma Uislamu, kumbe wao wanasoma Uwahabi, kitu ambacho si dini ambayo iliyokuwa fasaha katika hali za namna hii. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Tunataka sasa tukaifahamu sasa historia ya Abdul Wahabi ili tuone na mashekhe ambao waliosoma nao kwa zama zake wana mtazamo, walikuwa na mtazamo upi katiba baada ya kumaliza kusoma kwao.
Yalla yalla. Sahih. Naam. Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hapa mkononi mwangu nina kitabu ambacho kinachoitwa Alwahabiyatu Dinun Suudiyun Jadid.
Naam.
Kwa maana Uwahabi ni dini ya Kisaudi, tena dini mpya kabisa katika uso huu wa ardhi.
Naam.
Hapa ukienda ukurasa wa 154 wameeleza wataalamu, waqad wasafa ash-Shaykh Ahmad Zaini Dahlan mufti Makka, ameeleza haya mmoja katika wanavyoni wakubwa kabisa ambaye anaitwa Sheikh Ahmad Zain Dahlan.
Naam. Naam.
Huyu ni mufti wa Makka ambaye alikuwa ni mufti katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i, naye alikuwepo katika zama za Muhammad Abdul Wahhabi.
Naam. Naam.
Katika hali za namna hii bwana mkubwa huyu anasema kadhalika siratu Muhammad ibn Abdul Wahhabi fi nafsi kitabihi. Bwana mkubwa Ahmad Zain Dahlani, bwana mkubwa huyu ambaye ni mufti wa Makka katika wakati wa zama za Muhammad Abdul Wahhab, yeye ameeleza katika kitabu chake kinachoitwa Al-Futuhatul Islamia.
Naam.
Al-Futuhatul Islamia.
Islamia.
Nenda katika karejee huko utayapata haya ambayo tunayoyasema kwa mwanachuoni huyu ambaye aliyekuwa mufti wa Makka katika zama za Muhammad Abdul Wahhabi.
Abdul Wahhab.
Anasema na ndani ya kitabu chake kuna fasli nzima ambayo inayoitwa Fitnatul Wahabia, kwa maana fitna za Mawahabi.
Wahabi.
Yeye anasema kana ai Muhammad ibn Abdul Wahhabi, alikuwa Muhammad ibn Abdul Wahhabi fi ibtidai amrihi, wakati alipokuwa akianza jambo lake hili la Uwahabi, min talabati ilmi, kwanza alikuwa ni katika wanafunzi ambao waliosoma fil madinati, katika mji wa Madina, ala sakiniha afdali salati wassalam, hasa kwa wakazi wa mji wa Madina, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ziwaende.
Naam. Naam. Amin.
Wa kana abuhu rajulan salihan, mwanachuoni ambaye alikuwa ni mufti wa Makka bwana mkubwa Ahmad Zain Dahlan anatueleza vizuri historia ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi. Anasema alikuwa baba yake Muhammad Abdul Wahhabi rajulan salihan, alikuwa ni mtu mwema kabisa, tena mtu mzuri, min ahli ilmi, katika watu wenye ilmu.
Salihan. Mwema. Naam.
Yani baba yake na Muhammad Abdul Wahhabi alikuwa ni mtu mwenye ilmu.
Naam.
Wakadha akhuhu Ashaykh Sulaiman Lakini kadhalika kaka yake na Ibn Abdul Wahabi huyu ambaye alikuwa akiitwa Asheikhu Suleiman pia alikuwa ni mtu safi, lakini kadhalika ni mtu mwenye ilmu.
Ilmu.
Wakana abuhu wa akhuhu wa mashaikhuhu yatafarrasuna fihi annahu sayakunu minhu zayghun wa dalalun lima yushahidunahum min aqwalihi wa af'alihi wa nazaghatihi fi kathiri min almasaili. Na wao walikuwa wakiwaeleza, kwa maana alikuwa baba yake na alikuwa kaka yake pamoja na mashekhe zake Muhammad Abdul Wahhab, yatafarasuna fihi, walikuwa wakimtabiria au wakimzungumzia, wakimuelezea fihi lima, yani wakimuelezea Abdul Wahhab kwamba annahu, ya kwamba Abdul Wahhabi sayakunu minhu zaighun wa dalal, itapatikana au itakuwa kutokana naye Muhammad Abdul Wahhab mitelezo mingi kabisa na upotevu mwingi kabisa, lima yushahidunahum min aqwalihi wa af'alihi, kwa yale ambayo walikuwa wakiyashuhudia kutokana na matendo yake, lakini kadhalika na maneno yake. Yani maneno na vitendo vilikuwa vinatoa tafris, kwa maana vinatoa taabira ya kwamba huyu Muhammad Abdul Wahabi huyu atakuja kuleta matatizo mengi sana katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wanazaghati, na kule kuteleza teleza kwake, fi kathiri min almasaili, katika masala mengi sana walikuwa wakiyaeleza, kwa maana huyu atakuwa kadha, kwa yale walikuwa wakiyaona katika maneno walikuwa wakiyazungumza na yale walikuwa wakiyaona katika matendo aliyokuwa akiyafanya.
Akiyafanya
Wakanu yuwabbihunahu, na walikuwa wanamtahadharisha, lakini kadhalika wayuhadhiruna nnasa minhu, na walikuwa wakiwatahadharisha watu kutokana naye katika matendo yake na kutokana naye katika maneno yake.
matendo yake.
Sheikh Ahmad Zain Dahlan ambaye ni mufti wa Makka alokuwepo katika zama za Muhammad Abdul Wahabi, baba yake pia na kaka yake pia, lakini na baadhi ya mashekhe zake walikuwa wanatahadharisha watu, wanasema kupitia mtu huyu patakuja kutokea mitelezo mingi kabisa na upotevu mwingi kabisa kwa yale ambayo walikuwa wakiyaona yakijiri katika hali za namna hiyo.
Dahlan za Muhammad Abdul Wahhabi.
Fahaqaqa Allahu firasatahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahakikisha yale ambayo wao walikuwa wakiyaona fihi kutoka kwake huyo Muhammad Abdul Wahhab, lima btadaa mabtadaahu min azaighi wadhalal, kwa yale ambayo aliyoyazua katika uzushi wake, ambao bila shaka uzushi huo ulikuwa na mitelezo mingi kabisa, lakini kadhalika na upotevu wa aina nyingi kabisa.
Abdul Wahhabi
Ukitaka kuyajua hayo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mambo ambayo yameelezwa na mwanachuoni mkubwa ambaye ni mufti wa Makka alokuwa naye Muhammadu Abdul Wahabi katika zama zake.
Yallah. Naam,
Sikiliza haya ambayo yaliyojiri, twende sambamba hapa ili watu waweze kufahamu vizuri. Hapa nataka sasa mwenye akili sawasawa afungue akili yake, na haya tunasema na watu ambao wana uwezo wa kufungua akili zao, maalumati yakaingia ndani ya akili zao.
vichwa vya
Hatusemi na wale ambao wao ni setting maalum, washasetiwa hao. Kwa kuwa washasetiwa, hawana watachokisema katika haya bali matusi, hawana watachokisema katika haya bali upumbavu, hawana watachokisema katika haya bali ujinga na ile setting iliyokaa vizuri katika vichwa vyao.
naam,
Kwa hiyo si hatupati tabu na matusi yao, wala hatusumbuki na zile setting zao walizosetiwa.
vichwa vyao.
Hayatupi tabu maadamu kabisa tunachokifanya kitakuja kuleta matunda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza, fi awali amrihi, mwanzoni mwa jambo lake Muhammadu Abdul Wahhab kana wafqan, yeye alikuwa ni wakfu, kwa maana alitolewa kama wakfu, kwa maana asome dini katika hali za namna hiyo.
Naam, wakfu
Walamma balagha ashara, ilipofikia umri wake miaka 10, bwana mkubwa huyu Muhammadu Abdul Wahhab alihifadhi au alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuisoma Qur'ani Kwa kukariri katika hali hizo, yani alikuwa ni mtu ambaye anaweza kusoma Qur'ani kwa kukariri.
Abdul Wahhabi. Naam, Naam.
Wa hina shababihi, lakini na wakati wa ujana wake alipokuwa mwanafunzi, sara ila almadinati walbasra, alisafiri kuelekea katika ardhi ya Madina, kwa akatokea Najidi akaenda katika ardhi ya Madina, lakini kadhalika walbasra, na akaelekea katika ardhi ya Basra, kwa maana Iraqi, akaelekea katika ardhi ya Iraqi.
Basra, Misri, Basra, Iraqi,
Lakini wa fi waqtin qasiri dakhala ila Sufia, na katika muda mfupi tu Muhammadu Abdul Wahhabi aliingia katika usufi na baada yake akarejea katika ardhi ya Madina.
Madina,
Akatoka Basra kwa maana Iraqi, akarejea katika ardhi ya Madina.
Madina,
Wataallama, na akajifunza bwana mkubwa Muhammadu Abdul Wahhab kwa wanavyuoni wengi kabisa, mashekhe wengi kabisa, min amakini mukhtalifa min alalami, katika yani waliotoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu.
mbalimbali,
Alichukua ilmu kwa mashekhe tofauti tofauti waliotoka katika maeneo mengi ya ulimwenguni, hasa ulimwengu wa Kiislamu. Lakini kadhalika, na hapo ndipo mahala ambapo alipata nadharia au mitazamo mikali kabisa katika dini tukufu ya Kiislam, allati ulsiqa bismihi alwahhab, misimamo ambayo iliyoambatanishwa na jina lake la Uwahabi.
Wahabi,
Kwa maana mtu akiwa na misimamo mikali anaitwa misimamo ya Kiwahabi.
Kiwahabi.
Katika hali hizo basi hapo ndipo akapata misimamo mikali, kwa maana misimamo ya Kiwahabi. Wa fil Madina, lakini akiwa katika mji wa Madina, Muhammad Abdul Wahhab alisoma kwa mwalimu ambaye ni Mnajidi mwenzake, ambaye huyu alikuwa anaitwa Abdullah ibn Ibrahim ibn Saifi. Huyu ni Mnajidi mwenzake ambaye anamsomesha Muhammad Abdul Wahhabi kutoka Najidi, ambao kwa sasa walikuwa katika ardhi ya Madina.
Naam, Abdul Wahabi, Najidi, Madina.
Anapata somo au anapata ilmu kutoka kwa Mnajidi mwenzake.
Naam,
Wa kana yuhibbu itiqada Ibn Taymiyyah, na huyu bwana alikuwa anapenda sana misimamo ya Ibn Taymiyyah.
Ibn Taimia,
Kwa maana huyu mwalimu wake ambaye ni Abdullah ibn Ibrahim ibn Saifi alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana ile misimamo ya Ibn Taymiyyah.
Ibn Taimia,
Thumma dhahaba ila man hajara min alhindi, kisha baada ya hapo Muhammad Abdul Wahhab alitoka kwa mwalimu huyu ambaye ni Mnajidi mwenzake, akaenda pia kupiga goti, kwa maana kuchukua ilmu kwa mwalimu mwingine ambaye yeye ni muhamiaji aliyotoka katika ardhi ya India, ambaye huyu anaitwa Muhammad ibn Hayati mina Sindi, yani Muhammad ibn Hayat aliyotoka katika ardhi ya Sindi, akaenda kupiga goti akachukua ilmu pia kwa bwana mkubwa huyu Muhammad ibn Hayati.
Sindi. Naam,
Lakini akiwa hapo mwalimu huyu Muhammad ibn Hayati kana mualliman mashhuran bil hadith, alikuwa ni mwalimu ambaye ni mashuhuri sana katika somo la hadithi za Bwana Mtume Muhammadin.
hadithi sallallahu alayhi wasallam.
Wa kana sahibu lfiqhi Shafi'i, bwana mkubwa huyu alikuwa ni mtaalamu katika ilmu ya sharia katika upande wa madhhab ya al-Imamu Shafi'i, walaisa Hanbal, na si katika madhhab ya al-Imamu Hanbal kama wanavyosema baadhi ya watu katika hali hizo.
Naam, Imamu Shafi'i, watu
Kwa hiyo bwana mkubwa huyu akapata ilmu kwa Muhammad Hayat. Wa kana sufia Naqshbandi, na huyu Muhammad Hayat alikuwa ni msufi wa Kinakshibandi katika hali hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Bandi. Taib.
Lakini kadhalika pia akachukua ilmu kutoka kwa mrekebishaji wa karne ya 16 ambaye alikuwa akiitwa Sheikh Ahmad Sirhindi. Kwa hiyo Muhammad Abdul Wahhab akaenda kuchukua maalumati pia kutoka kwa shekhe huyu ambaye anaitwa Ahmad Sirhindi. Huyu naye alikuwa ni mtu ambaye anaitwa mrekebishaji wa karne ya 16. Wakana yuhibbu itiqada Ibn Taymiyyah, naye pia Sirhindi naye pia vile vile alikuwa anafata msimamo au itikadi ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah katika hali za namna hiyo.
Naam, kadi za Ibn Taimia.
Hapa naomba ndugu zangu twende vizuri ili tufahamu makubwa Katika yale ambayo tunayokuja kuyaeleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hapa yatamwingia akilini yule ambaye atakayeacha huru akili yake, na wala sio yule ambaye ni setup kaisha setiwa kuwa katika hali ambazo hata umwambie kitu gani hakiwezi kuingia katika akili yake, kwa sababu setup kaisha setiwa.
Haelewi.
Kwa hali hiyo sasa hakuna namna ya kufanya, bali haya ukiyasoma kwa kuachia akili yako itadabbar na izingatie, utajifunza kitu cha msingi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shakubali. Naam. Wataala. Naam.
Na bwana mkubwa huyu Muhammad Hayat al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan pamoja na baba yake, hawa walikuwa na wanafunzi wengi sana katika ardhi ya Madina.
Yallah.
Lakini ukiacha na hayo, kutoka Najidi kadhalika wanafunzi walikwenda kwao, lakini kadhalika alikuja mmoja miongoni mwa vijana mina Delhi, kutoka katika ardhi ya Delhi India, ambaye anaitwa Sheikhun Waliyullah, Sheikh Waliyullah.
Naam.
Huyu sasa alitoka India akaja katika ardhi ya Madina.
Naam. Madina.
Lakini katika mazingira haya tunasema qalilu min ashabi tarikhi ya'lamuna anna Sheikha Waliyallahi ad-Delhi ulida sana, ya kwamba huyu Sheikh Waliyullah, wachache katika wana wa historia ndio ambao wanaotambua ya kwamba bwana mkubwa huyu kutoka katika ardhi ya India, kwa maana Sheikh Waliyullah alizaliwa mwaka 1703 ndio anazaliwa katika na kuja katika ardhi hii.
Historia. India. Naam.
Walwahabu Najidi, lakini kadhalika na Abdul Wahabi huyo ambaye ni Mnajidi naye pia yeye pamoja na Waliyullah, hawa wawili hawakuwa wa kizazi kimoja, kwa maana hawakutokea wote katika ardhi ya Najidi au hawakutokea wote katika ardhi ya India, bali kila mmoja alizaliwa mahala pake katika hali hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ya India. Pake. Naam.
Lakini pamoja na hayo wote hao wawili taallama fil madinati fi asrin wahidi, walijifunza au walichukua ilmu yao katika ardhi ya Madina, tena katika zama moja na katika walimu wale wale, lakini kadhalika katika hali ya aina moja.
Moja.
Asheikh Waliyullah dhahaba ila Makka. Sheikh Waliyullah dhahaba ila Makka, yeye aliondoka na akaelekea katika ardhi ya Makka bilhaji kwa ajili ya kufanya hija. Ulikuwa ni mwaka 1730, kwa maana alikuwa na umri wa miaka 27 mpaka 28. Wa baadahu, na baada yake alichukua miezi 14 yataalamu fil Madina, akichukua ilmu yake katika ardhi ya Madina.
Madina.
Wakati huo Walwahab na Muhammad ibn Abdul Wahhab, huyu alizaliwa mwaka 1702 ambayo au mwaka 1703, inakadiriwa ni mwaka 1702 au mwaka 1703.
Na tatu. Na mbili. Na tatu.
Warajaa ila almadinati fi ishirinat, na akarejea katika mji wa Madina katika miaka ya 20.
20.
Tukizungumza miaka ya 20 maana yake inaweza kuwa 21, 22, 23, 24 kabla ya 30, ndio maana ya ishirinat katika taratibu hizo. Kisha baada ya hapo inawezekana sana anna muddatahu ijtamaa ma Sheikh Waliyullah, ya kwamba muda wake wa masomo akisoma Madina alikutana na Sheikh Waliyullah, ambaye Sheikh Waliyullah mudiru Sheikh Waliyullah wahadatha fil madinati, yani wahadith lana mwalimu wa Sheikh mudiruhu Sheikh Waliyullah, yani mwalimu wake mkubwa wa hadithi alikuwa ni mwalimu anaheshimika sana, ambaye huyu ni Mkurdi anaitwa Abu Tahir Muhammad ibn Ibrahim Al-Qarrani Al-Madani.
Naam.
Huyu alikuwa ni mwalimu wa Sheikh Waliyullah wa hadithi, alladhi taallama minhu Muhammad Haya wa Sind, lakini kadhalika ambaye pia alijifunza kutoka kwake Muhammadu Hayati wa Sindi.
Sheikh hadithi.
Alijifunza pia Muhammad, bwana mkubwa huyu Waliyullah alisoma pia kwa Muhammad Hayat. Muhammad Hayati ambaye tunamuona pia amemsomesha Sheikh Abdul Wahabi.
Sheikh Abdul Wahhabi.
Kwa maana wote hao wamesoma kwa mwalimu mmoja, mudiru li Abdul Wahhab, ambaye huyu alikuwa ndio mwalimu mkuu wa Abdul Wahabi.
Naam. Mwalimu mmoja Abdul Wahhabi.
Kwa maana Muhammad Hayati ni mwalimu mkuu wa Abdul Wahhabi.
Naam.
Muhammad Hayati pia amemsomesha Waliyullah kutoka katika ardhi ya Hindi.
Hindia. Naam.
Maana yake ni kwamba Waliyullah na Muhammad Abdul Wahabi Wote wamesoma kwa mwalimu mmoja mwenye msimamo mmoja.
Mmoja. Mmoja.
Alladhi tunasema kwa utaratibu huu ndio ambayo bila shaka inaonyesha kubadilishana kwa fikra, kwa mawazo na mitazamo kulitoka hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hapa.
Sikiliza sasa kilichotokea. Lengo la msingi ni kufahamishana haya ili mwenye akili sawasawa atadabbar na kuzingatia vema, na ili kadhalika tuchukue hatua yale ambayo tunayoyaendea basi tuyaendee kwa ilmi na basiri insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, Muhammad Hayat yeye pamoja na baba yake wote hao walikuwa katika itikadi ya Ibn Taymiyyah.
Naam. Naam.
Hawa waliwahimiza sana wanafunzi wao wasiwe ni watu ambao wanaigaiga tu, wanaofatafata tu.
Fata tu.
Wao walikuwa wanawahimiza wanafunzi wao wasiwe watu muqallidin, wanaofatafata tu kila kitu.
Kila kitu kufata.
Katika hali hizi wao walikataza mitazamo hiyo, wakasema liyasnau tafsirahum fi shar'i dini, wakasema ya kwamba wao ni vema kwa wanafunzi wao watengeneze tafsiri zao katika sharia ya dini tukufu hii ya Kiislamu. Faraau, wao wakawa wanaona mitazamo yao anna jihada aljunudi, ya kwamba jihadi ya kijeshi wao wakawa wanaona wajibun fi dini, hiyo ni wajibu katika dini.
Dini.
Tazama sasa, Muhammad Hayat yeye pamoja na baba yake wao walikuwa katika itikadi ya Ibn Taymiyyah, lakini pamoja na hivyo walikuwa wanawahimiza sana wanafunzi wao watengeneze tafsiri zao wenyewe za sheria ya dini tukufu ya Kiislamu, na miongoni mwao wao katika mitazamo yao wanaona jihadi ya kijeshi ni wajibu katika dini tukufu ya Kiislamu.
Naam. Naam. Kiislamu.
Sio, naelewa vizuri hapo?
Nakuelewa vizuri.
Wama jara min durusihim, na yale ambayo au matokeo ya masomo yao waliosoma katika ardhi ya Madina.
Naam.
Kana alwahabu, alikuwa Muhammad Abdul Wahhabi wa Sheikhun Waliyullah, lakini na Sheikh Waliyullah, wote hawa wawili baada ya masomo yao kila mmoja sasa alirejea katika mji wake.
Mji wake.
Muhammad Abdul Wahhabi yeye alirejea katika ardhi ya Najidi, lakini Waliyullah yeye akarejea Sindi katika ardhi ya India, akarejea huko katika mazingira haya.
Akarejea India. Allahu Akbar.
Lengo la kurejea huko ni nini? Litajididi sunnati fi asrihima, kwa ajili ya kuzihuisha au kutengeneza upya au kuhamasisha upya sunna za Bwana Mtume Muhammadin fi asrihima, katika zama zao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa kullu wahidin minhuma wajada tabdilan kathira, na kila mmoja miongoni mwa hao watu wawili, kwa maana mtu wa kwanza ambaye ni Muhammad Abdul Wahhabi na mtu wa pili ni Waliyullah.
Abdul Wahhabi. Naam. Liyullah.
Muhammad Abdul Wahhabi akiwa Najidi na Waliyullah akiwa India.
Naam. Akiwa India.
Hawa watu wawili walipata mabadiliko makubwa sana katika hali hizo.
Kubwa.
Katika mazingira haya Al-Wahhab Muhammad Abdul Wahhab ibtada alharakata alladhi ja'ala asasahu, yani alianza harakati ambazo alizojalia msingi wake kuwa ni misimamo mikali sana.
Kali.
Yeye ndo msingi wake alokwenda kuanzisha wapi?
Naji.
Najidi, kuwa ni msingi wenye msimamo mkali fi dini, katika dini tukufu ya Kiislamu. Akatengeneza mfumo wa msimamo mkali alladhi itabarahu fi audati ila dini lislami, ambao msimamo huo yeye aliupa malengo ya kuwa anarudisha dini ya Kiislamu.
Mkali.
Maana yake dini ilikuwa haipo, sasa anairudisha yeye katika mazingira haya.
Haipo. Yeye.
Kama arafa, haya ni kwa mnajili wa namna alivyofahamu yeye.
Yeye.
Alladhi ijtama fi inkari shirki wal bid'i, akajumuisha katika hiyo misimamo mikali ni kukataza ushirikina, lakini kadhalika na kukataza bid'a alladhi raahu fi lislami bimuddatin tawila, kwa mtazamo wake kwa yale aliyoyaona kwa muda mrefu katika dini ya Kiislamu.
Shirikina. Bid'a.
Kwa hiyo akawa na msimamo mkali mno katika mazingira haya.
Mkali sana.
Wa fi jihatin ukhra, angalia sasa, Na katika upande mwingine, kwa maana India sasa, Asheikhu Waliyullah alladhi kana asasuhu, Sheikh Aliyullah ambaye ulikuwa msingi wake istibdal fil Islam, ni kuleta mabadiliko katika dini tukufu ya Kiislamu. Yeye alichofanya ni tofauti na alichofanya Muhammadu Abdul Wahabi katika Najidi.
Abdul Wahabi.
Muhammadu Abdul Wahabi Najidi, misimamo mikali, lakini bwana mkubwa Waliyullah katika ardhi ya India, yeye analeta mabadiliko katika Uislamu kwa njia gani? Ittabaa tariqa litahqiqi najahi wa wifaq wa ihtirami ijtimai thaqafati wa millati alladhi shaa fi islami fil Hindi. Alichokifanya Waliyullah, yeye alifata njia ambayo bila shaka njia hiyo ikaleta matunda mazuri.
Naam.
Jambo la kwanza alihimiza sana umoja, na jambo la pili akaheshimu tamaduni na mila alladhi shaa fi islam, ambazo zilizokuwa zimeenea katika Uislamu fil Hindi, katika bara Hindi.
Naam. Naam.
Ona sasa tofauti ya hawa watu wawili. Mnajidi yeye ana misimamo mikali, lakini Waliyullah yeye jambo la kwanza analohimiza ni umoja, watu washikamane.
Mikali. Moja.
Lakini pamoja na kushikamana kwao akaheshimu tamaduni pamoja na mila ambazo zilizokuwa zimeenea katika dini ya Kiislamu, akawa anaheshimu.
Mila.
Hata kama mila anaziona sizo, alikuwa anaziendea kwa stepu, taratibu taratibu, mpaka mtu anaelewa, sio misimamo mikali tu katika mazingira haya.
Kauta.
Lakini sasa angalia hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani,
Naam. Yalla.
Habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.
ushawishi wa Ibnul Wahhab kwa maana Muhammadu Abdul Wahhab ittasaa fi Najidi, ulienea sana katika mji wa Najidi, na baada yake ukaenea katika Rasul Arabia, katika rasi zile za Kiarabu, ikaenea huko katika na umeenea huko kwa sababu gani?
Wa.
Minal musharakati alayali Saudi, na hii ni kutokana na ushirika wa familia ya Al-Saudi.
Al-Sud.
Unaona mambo hayo?
Naam.
Ni kutokana na ushirika ambao yeye Abdul Wahabi amekwenda kushirikiana na Al-Saudi.
Saudi.
Tena alladhi istamarra fi tahqiqi najahi wa ja'ali mamlakati al-arabiyati fi Saud, ambapo bila shaka Al-Saudi wao walikuwa wanamsaidia sana Abdul Wahabi kueneza itikadi yake, na Abdul Wahabi naye anamsaidia sana Al-Saudi ili ashike dola na mamlaka katika hali hizo.
Naam. Dola.
Unaona mambo jinsi yalivyo.
Allahu Akbar. Naam.
Ndio maana watu wanasema Abdul Wahabi ni mwanasiasa. Watu wanasema Abdul Wahabi ni mwanasiasa, huku kwenye dini ni njia tu ambayo iliyopitia katika mazingira haya, katika hali za namna hiyo.
Ni mwanasiasa.
Wataalimuhu na taalim zake, kwa maana mafundisho yake Abdul Wahabi, atharat nadhariyatul Islam, yaliathiri nadharia au mitazamo mingi sana ya Kiislamu fi hadhihi al-amakini, katika maeneo haya, maeneo ya Najidi yale ilianza kuathiri kabisa katika mitazamo ya Kiislamu, hasa fi tashdidin kathir, ya hasa ya katika kutilia mikazo sana, mikazo migumu mno, fi safai iman, akidai anasafisha imani za watu wa jitihad, fi kulli ma raahu bil imani alkhabith, na kupiga jihadi katika kile ambacho yeye alikiona kwa mtazamo wake ya kwamba hicho ni imani potofu, akawa anapiga jihadi katika hali hizo.
Naam. Imani. Allahu Akbar. Sicho. Potofu.
Sikiliza sasa, huku ni kwa nani?
Naam. Muhammad Abdul Wahabi.
Muhammadu Abdul Wahhab. Twende sasa kule India kwa bwana mkubwa ambaye wamesoma pamoja katika zama moja, kwa mwalimu mmoja, wenye itikadi moja, Asheikhu Waliyullah, Usheikh Waliyullah pamoja na hali zake, yeye alitoa changamoto nyingi kabisa katika kutengeneza fikra za Kiislamu.
Pamoja. Moja. Mmoja. Moja.
Alikuwa ni mtu ambaye anatengeneza changamoto kutokana na fikra za Kiislamu fil Hindi, katika bara Hindi.
Bingwa. Tesa fikra.
Kwa nini? Hatha ahmiyat alilmi wat-ta'lim. Yeye alikuwa tofauti na Muhammad Abdul Wahhab.
Abdul Wahhabi. Naam.
Muhammad Abdul Wahhab wakati yeye misimamo yake mikali, yeye bwana mkubwa anachofanya anahimiza watu ilmu na taalim na kusomesha watu wajue uhakika na uhalisia wa dini katika hali hizo.
Mikali.
Unaona mambo jinsi yalivyo.
Naam.
Wamesoma wote katika zama moja, Wamesoma wote kwa walimu wale wale, lakini kadhalika wenye itikadi moja, lakini kadhalika wakiwa katika nyakati za masomo zao moja.
Kama moja. Wamoja. Ile ile. Moja moja.
Lakini tazama kilichokuja kutokea, huyu amekuwa na misimamo mikali Najidi kiasi ambacho inaleta shida katika dunia.
Na tena shekhe, misimamo yenyewe ni misimamo ambayo kwa mtazamo wake tukaona kwamba hili halifai.
Naam. Naam, halifai. Naam, kwa mtazamo wake, kwa sababu wote hao wamesoma kwa shekhe mmoja, maana yake ingekuwa wote wamechukua hayo katika utaratibu huo, basi wote wangekuwa katika hali moja katika mazingira hayo.
Mmoja. Naam, hali moja.
Sasa yeye huyu bwana mkubwa yupo India, anahimiza ilmu, lakini kadhalika anahimiza na watu kusomeshana.
Allahu akbar. Umoja.
Wa amaluhu atharat alulama alislamia, kwa kufanya matukio kama haya yaliwaathiri sana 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 wanavyoni wa Kiislamu, walladhi jaa ba'dahu, na hata viongozi waliokuja baada yake wakaathirika na ule utaratibu, namna ulivyo mzuri, namna unavyopendeza, namna unavyovutia, wakaathirika nao katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika Sheikhu Lillah ndiyo ambaye aliona kuna haja ya kutengeneza tafsiri alqurani binawin ma yuqabilhu bima yahtaju nnasu au fi asrihi, akaona kuna haja ya kutengeneza tafsiri za Qur'an, tafsiri ambazo zinakwenda sambamba na mahitaji ya watu katika zama zake.
Qur'an.
Huyu bwana yeye ndo alitengeneza vitu vya namna hiyo.
Allahu akbar.
Unaona akili kubwa hii, na hivi ndivyo ambavyo hasa inavyotakiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tunavyotakiwa.
Sasa cha ajabu ni hiki, yeye bwana mkubwa huyu ambaye ni Sheikhun Waliyullah ankara tabaa tashdidi bila ilmin muqtada alkitabati almuqaddas.
Naam. Waliyullah.
Yeye alichofanya alikataza tabia za kutilia mikazo mikali bila ya kuwa na ilmu ya muktadha, kwa maana ilmu inayokwenda sambamba na wakati na mazingira ya kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Unaona mtu mwenye akili kubwa huyu, mwenye akili kubwa amewakuta watu katika jambo ambalo hata kama yeye anaona silo, hawezi kuwakurupukia moja kwa moja.
Naam. Naam. Acheni taratibu
Ataanza taratibu taratibu, atawaweka pamoja, watakaa, watakuwa wanakula pamoja, wanazungumza kwa pamoja. Wakati huo anakwenda anawapa taaluma kidogo kidogo.
kidogo kidogo.
Hakuna kelele hapo, hakuna vurugu wala hakuna kuuana katika mazingira haya. Lakini wewe unaanza kumwingilia mtu katika jambo ambalo yeye anahisi yuko sawa, wewe unamwambia ukufuru, ushirikina, kadha, mtagombana tu, na mwisho wa siku na majina mabaya unawapachika watu.
Misimamo mikali tena na majina mabaya mabaya.
Taratibu haziendi hivyo katika mazingira, kwa sababu yapo mambo ambayo mtu anaweza kuyaona ni ushirikina, lakini kumbe sivyo namna yalivyo, ni mihemko tu ndio inampelekea mtu aone hivyo, kumbe sivyo hata namna ilivyo na mtazamo wake katika hali hizo.
Hivi kama na mtazamo wake.
Sikiliza sasa kilichotokea.
Naam.
Fa innal wahaba, hatari sasa. Tunarudi wapi? Najidi sasa kwa Muhammad Abdul Wahhab.
Naam.
Hakika Muhammad Abdul Wahhabi wa waliyullah, pamoja na waliyullah wapi hiyo? India. Sasa hawa wote walisoma kwa pamoja kwa walimu wa moja katika zama moja, fi auqati durusihim, katika nyakati za masomo yao.
Moja, masomo yao.
Wote walisoma katika zama moja kwa walimu wa moja, lakini kadhalika katika nyakati za masomo yao. Sasa cha ajabu, taujihatuhuma, mwelekeo wao, kwa maana mtazamo wao, atharuhuma, na athari zao, fil islami, katika Uislamu, ikhtalafa jiddan, zimetofautiana sana.
Naam. Sana.
Hapa ndio kuna swali la kujiuliza. Hawa wote wamesoma wakati mmoja, lakini kadhalika wamesoma kwa walimu wa moja na wenye itikadi moja, lakini cha ajabu mitazamo ya Waliyullah na mitazamo ya Muhammad Abdul Wahhab imetofautiana sana kupita kiasi, jambo ambalo linalotupelekea kuona ya kwamba Muhammad Abdul Wahhabi siasa zaidi kuliko dini katika hali hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mmoja wa moja moja, Abdul Wahhab. Siasa dini.
Kwa nini? Muhammad Abdul Wahhab badaa alharakat allati itabaraha safaa ad-din, yeye alianza harakati ambazo aloziita au zilizolenga kusafisha dini, biinkari millatin wa dusturi allati kana, kwa kupinga mila na desturi ambazo zilizokuwepo. Yeye ndo alianza hapo.
Yani, sasa hapa panatengenezwa mzozo na farka katika umma.
Anatengeneza mzozo sasa hapo. Mzozo.
Yeye ameanza moja kwa moja kupinga, yani kupinga mila na desturi ambazo zilizokuwepo. Lakini angalia sasa, Sheikh Waliyullah atal istibdal bitariqatin ilmiyatin afdal, yeye alileta mabadiliko kwa njia ya kiilmu tena iliyo bora zaidi. Ni vipi alileta mabadiliko?
Allahu akbar.
Sikiliza hapa sasa, ndo nataka nimalizie katika kipande hiki, alafu tumuone bwana mkubwa mufti wa Makka katika zama za Muhammad Abdul Wahhabi.
Zabari Abdul Wahabi. Naam.
Sikiliza maneno haya.
Habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.
Bwana mkubwa Waliyullah hatha ahmiyata almarifa, yeye alihimiza umuhimu wa maarifa walwifaqa, na akahimiza umuhimu kabisa wa makubaliano, kwa maana wa umoja.
Maarifa. Umoja.
Akawa anahimiza jamani, Waislamu tuwe wamoja, jamani Waislamu tukubaliane katika tunayokubaliana, lakini yale ambayo tumeikhtilafiana tusigombane. Yeye akawa anahimiza watu katika hali za namna hiyo, lakini yote haya akasema ni katika kuelekeza namna ya kutatua changamoto za mujtamaa wa din, katika changamoto katika mujtamaa, kwa maana katika jamii pamoja na dini, ili uweze kutatua changamoto za mujtamaa, kwa maana changamoto za jamii pamoja na changamoto zinazopatikana katika dini, sio kwa kuwafarakanisha watu, kunapatikana kwa kuwaunganisha watu.
Wa dini. Dini. Allahu akbar. Dini. Sahihi. Unganisha watu.
Baada ya kuwaunganisha watu sasa, hapo ndipo panaweza pakatolewa ilmu.
Tayib.
Yale ambayo tumeikhtilafiana kwayo tusigombane, yale ambayo tunayokubaliana kwayo tushikamane biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tushikamane. Tayib.
Hii ndio ilikuwa sera ya bwana mkubwa Waliyullah mwenye misimamo ya Ibnu Taimia, aliyesoma shule moja na Muhammad Abdul Wahabi kwa mwalimu mmoja katika zama moja, na itikadi zao ni za aina moja.
Allah. Taimia. Naam. Abdul Wahabi. Naam. Moja.
Muhammad Abdul Wahabi Najdi sivyo alivyokuwa Waliyullah, Waliyullah sivyo alivyokuwa Muhammad Abdul Wahhab.
Abdul Wahabi.
Tukitazama kwa kuwa Muhammad Abdul Wahhab, zipo historia nyingi za kuambatana na watawala wa kinchi, ndipo pale tunasema huyu bana siasa zaidi katika hali za namna hiyo.
Kuliko
Lazima tuamke ndugu zanguni, tukitaka ukweli huu ndio ukweli.
tulamke ukweli.
Yaani ndio mambo jinsi yalivyo. Wewe ukitaka kuendelea kuwa katika porojo zako, endelea kwenye porojo zako, wala hatukulazimishi. Sisi tunatoa ilmu kuwafundisha watu wetu waweze kuyajua haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahihi.
Kama nyinyi mnavyosema, mnakuwa mnazungumza ya kuyazungumza na mnasema mnazindua watu wenu wajue watu masufi ni watu wabaya, washirikina, wanaabudu makaburi na mfano wa hayo. Basi na sisi vile vile ndivyo tunatoa kuwaambia watu wetu, huu ndio utaratibu namna ulivyokuwa.
Ulivyo wa Kiwahabi.
Twende sasa nimalizie hapa kwa uchache kutoka kwa bwana mkubwa ambaye ni mufti wa Makka katika zama za Muhammad Abdul Wahhab, Sheikh Ahmad Zain Dahlan ambaye ni mufti wa Makka katika zama za Muhammad Abdul Wahhab, katika kitabu chake Al-Futuhatul Islamia, nenda kasome huko utapata haya kwa ufasaha wa hali ya juu.
Abdul Wahhab. Naam.
Kwa kuwa Muhammad Abdul Wahhab yeye alikuwa mushaddid, na baadhi ya mashekhe zake na baba yake pamoja na kaka yake walikuwa wanatoa tahadhari kwa watu.
Naam.
Sikiliza sasa alichokuja kukifanya baadaye kilikuwa ni nini?
Naam.
Ndio mtaona zile tahadhari zilikuwa zinakwenda sawa sawa na yale ambao walikuwa wakiyaona akiyasema na kuyafanya katika hali ifuatayo.
Naam.
Katika yale ambayo aliyoyazusha Muhammad Abdul Wahhab, aghwa bihi aljahilin, aliwapoteza kwayo watu wajinga. Watu wenye maarifa hawawezi kupotea na maneno yake au vitendo vyake, hawawezi kabisa kupotea, wala hawezi kuingia katika setup namna walivyosetiwa, alafu ndio na wewe unaingia kwenye setup.
Wala hawezi kuingia kwenye setup wewe. Ndio ingia hapo hapo. Haiwezekani bwana.
Haiwezekani, lazima uache akili yako ikiwa huru.
Naam.
Wa khalafa fihi aimmat ad-din, lakini kinachoshangaza aliwakhalifu wengi katika wana wa vyuoni.
Vioni.
Lakini kinachoshangaza Sheikh, yani Sheikh Muhammad Abdul Wahhab aliwakhalifu wengi sana miongoni mwa wana wa vyuoni, tutakuja kuwaona baadaye. Lakini kadhalika watawassala bidhalika ila takfiri almu'minin, na akafikia katika hali ya kuwakufurisha wauminio.
Naam.
Yani watu wamemuamini Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anawaita makafiri.
Akakufurisha makafiri.
Unaona mambo hayo.
Naam.
Fazamu anna ziyarata qabri nabii sallallahu alayhi wasallam, fazama Akadai anna ziyarata qabri nabii sallallahu alayhi wasallama watawassuli bihi wa bil anbiyai wal awliyai wassalihina wa ziyarati quburihim litabarruki shirkun.
Allahu akbar.
Akawa anadai sasa Muhammad Abdul Wahhab ya kwamba kutembelea kabri la Bwana Mtume Muhammad na kutawassal kwake Bwana Mtume Muhammad na kutawassal kwa manabii na mawalii na watu wema na kutembelea makaburi yao kwa ajili ya kutafuta baraka kutoka kwa Allah.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Yeye akadai hayo ni ushirikina.
Ni ushirikina. Allahu akbar.
Unaona hatari hiyo, ile hatari ambayo walioiona wanawavyoni walomsomesha baba yake pamoja na kaka yake, ndo haya sasa yanakuja kudhihiri.
Set up. Naam, sasa. Na kaka yake.
Akasema huo ni ushirikina. Wa anna nidaa nabii, na kumnadia Bwana Mtume inda tawassuli bihi shirkun, wakati wa kutawassal kwake ni ushirikina. Yeye akawa anasema ni ushirikina.
Ushirikina.
Wakadha nidau ghairihi min alambiyai walawliyai wassalihina inda tawassul bihim shirkun. Akawa anasema hata kuwanadia manabii, mawalii, watu wema na kutawassal kwao ni ushirikina.
Naam.
Wa inna man istanada shay'an lighairi llah, na atakayejitegemeza kwa kitu ambacho kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, walau ala sabili lmajaz, na hata kama atakuwa ametumia majazul aqili, maana yake yakunu mushrikan, yeye akasema huyo anakuwa mshirikina.
Ushirikina.
Mfano mtu aseme nafaani ya hadha dawau, aseme hii dawa imeniponyesha, kawa mshirikina. Yani ukisema tu bana hii dawa imeniponyesha, tayari wewe ni mshirikina. Unaona maneno ya namna hii.
Wallahi mtihani. Naam.
Sasa haya ndiyo zaighin wa dalalin ambazo alizokuja nazo Muhammad Abdul Wahhab.
Muhammad Abdul Wahhab.
Yani tashdidi, ule mikazo imefikia hatua ambazo sasa ukitazama unaona kabisa mbona tunapelekwa mahala ambapo sipo katika hali za namna hii.
Ya hovyo.
Sasa haya ndio ambayo yaliyojitokeza katika zama za Muhammad Abdul Wahhab, wakati India akiwa Sheikh Waliyullah anafanya vitu vizuri alivyovisoma kwa mashekhe wale wale katika darasa lile lile katika zama zile zile, lakini kule anafanya dini, huyu anafanya siasa katika mazingira haya.
Abdul Wahhabi. Lile lile. Zile zile. Afanya siasa.
Kwa hiyo ni hatari sana, lazima watu tuamke, lazima tuamke katika hali hizo.
Yani kuamka lazima tuamke kweli kweli, Sheikh.
Sasa darsa lijalo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tutakuja kutazama hapa mambo ambayo yaliyojiri, mashekhe wake Muhammad Abdul Wahhab ni kina nani na wamemsemea nini Muhammad Abdul Wahhabi, ili kadhalika watu wetu ambao bila shaka watu wa tasawuf lazima tuamke, ndugu zangu.
Yallah. Naam. Naam.
Mambo ni mazito mno haya, yaani humu kuna mambo ya hatari. Hapa tutakwenda kutazama mashaikho, mashekhe ambao wa bwana mkubwa Abdul Wahhab katika mji wa Madina walikuwa wanasema nini kuhusiana na Abdul Wahhab mwenye, na tutataja maraji ya vitabu watu wakarejee huko kama tulivyotaja hapa, wakarejee katika Alfutuhatul Islamia cha bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Ahmad Zain Dahlan ambaye alikuwa ni mufti wa Makka katika zama za Muhammad Abdul Wahhab katika madhhab ya al-Imami Ash-Shafi'i.
Dakhlani. Abdul Wahhabi. Shafi.
Maana yake ni mwana wa chuoni anamjua vizuri, sahibu dari adra min ghairihi.
Vizuri.
Siku zote mwenye nyumba anaijua vizuri nyumba yake kuliko mtu mwingine yoyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyumba yake yoyote.
Mashekhe zake walimsemeaje? Darsa lijalo biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nadhani sasa we ambao ulikuwa ukitamani sana kuijua historia ya namna gani huyu Abdul Wahhabi alivyokuwa, sasa nadhani umepata kwa ufasaha wa hali ya juu. Mzazi wake mwenyewe alikuwa akimtabiria kwa kutazama vitendo vyake na maneno yake na kauli zake, siku anaonyesha kwamba huyu atakuwa ni mtu hatari baadaye katika zama za watu hapa. Ndio unaona leo hii umekuwa ni mtihani, kila ukigusa hii jambo hili shirki, kufuru, yani mambo yamekuwa ni tafrani tu, kumbe ni setup ambayo watu wa sasa wamesetiwa, usetiji ambayo imetokea moja kwa moja kwa bwana mkubwa wao huyu anaitwa Abdul Wahhabi, ambao yeye ndio muasisi mkubwa wa chama hichi, chama cha Uwahabi au dini hii mpya, dini ya Kiwahabi, kitu ambacho ni hatari sana. Ndugu zangu, tuamke.
Huu Wahabi ni chama cha siasa tu ambacho kimetengenezwa baadaye kanasibishwa kuwa ndio Uislamu, kina misimamo mikali, lakini hichi kwa ufasaha wake kabisa ni chama cha siasa, lakini pia ni dini mpya kabisa ambayo ina utaratibu wake nje kabisa na Uislamu namna ulivyo. Hivyo ndugu yangu ambaye unatufuatilia sasa, mimi nikwambie tu, angalia sana, kuwa makini sana mwanao anapokwenda kusoma. Huenda akaenda kusoma asome Uislamu akasoma Uwahabi, na Uwahabi ni dini kabisa, inaye mtume wake ambaye ni mwenyewe huyu Abdul Wahabi, kama namna ambavyo alivyosema mwenyewe, anapokea wahi kama alivyokuwa anapokea wahi Hidhiri, ni mfano wa hivyo. Kwa hivyo nyinyi jamani, tuamke, tuamke watu wa tasawufu, tuamkeni ndugu zangu, tuweze kuamsha watu. Watu wapo katika hali mbaya sana. Jamii sasa hivi imekumbwa na kila kona, Wahabi umetawala, vitabu vimetawaliwa na mawahabi, lakini pia baadhi pia hata ya matendo mengi yanafanywa katika mfumo wa kiwahabi, kitu ambacho ni hatari sana. Jitihada za kupiga vita Uislamu na utaratibu wake ambao unatakiwa kwenda ni kubwa mno, kuanzia kwenye vitabu. Kwa ndugu zangu, tuamkeni, tuamkeni, watoto wakasome katika vyuo ambavyo vinavyoweza kufundisha Uislamu kwa maana ya Uislamu kweli. Tuachane kabisa na hichi chama cha kiwahabi, kwa sababu chama cha kiwahabi ni hatari mno. Ndugu zangu, tuamkeni, mashehe, tuamkeni, tuliseme hili jambo kwa nguvu, ili tuone namna gani tunaweza tukanusuru vizazi vyetu ambavyo viko nyuma yetu, ili kuweza kuona namna gani uwahabi tunaweza tukaupunguza at least nguvu, ili vijana wetu wasome katika elimu ambazo zilizokuwa bora zenye tija na faida nyingi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikualike tu nikwambie tena, tutakwenda kutazama kipindi kijacho namna gani walimu ambao waliomfundisha Abdul Wahabi wao wamemzungumziaje kwa taratibu zake, namna alivyokuwa, matendo yake na mifumo wake, vipi alivyokuwa. Kipindi kijacho ambacho bila shaka kitakuwa na nafasi bora sana ya kila mmoja atapata kujua, je, Uwahabi unaopigiwa porojo zimekuwa nyingi, maneno yamekuwa mengi, matusi walivyo, hawana nidhamu wala heshima na mashehe, hawaangalii mazingira wala wao hawataki kujua, ni matusi tu kwa watu wa tasawufu. Sasa ndugu zangu, tuamke, kumekucha, habari zenu tunazo.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi ni sijaribu kusema hapa.
Yallah,
Kuna watu unajua, mtu anakuambia Sheikh bana tuache hivi, hawa hawaoni kweli matusi yao?
unayaona shekhe?
Hawaoni matusi wanavyotukana watu wa tasawuf kwamba ni washirikina, ubadul kuburi, wanaabudia makaburi. Hivi ni nani anaweza kuabudia kaburi? Kuna tofauti baina ya mtu kwenda kuomba dua katika eneo la makaburi na kuna tofauti baina ya mtu kwenda kuabudia kaburi.
Hakuna shekhe. Kaburi
Sasa mtu anakwenda kuomba dua sehemu ya kaburini, anaambiwa anaabudia kaburi.
anasibishwa kaburi
Sasa huyu mtu anatoa hoja, anakwambia je, kwa nini usikae ukaomba nyumbani?
nyumbani
Kwa hiyo hapo nyumbani ninapoomba manake naomba nyumba. Kwa nini msiseme na hapa nyumbani kwamba ukikaa unaomba dua yako nyumbani unaiomba nyumba?
mtoka,
Kwa nini usiseme hivyo?
naam,
Mtu akienda Alkaaba, kwa nini usiseme kwamba anaomba Alkaaba? Kwa nini iwe tu akienda kaburi ndo anaabudu makaburi?
anabudia kaburi.
Hawa jamaa vipi hawa?
Akili ndogo sana shekhe.
Yaani akili ndogo. Anakwambia kaa nyumbani kwako uombe. Okay, nikikaa nyumbani nikaomba, siombi nyumba?
Na hiyo siombe nyumba,
Je, nikienda msikitini nikaomba, siombi msikiti?
Siombe msikiti,
Nikienda Alkaaba nikaomba, siombi Alkaaba?
siombe Alkaba.
Kwa nini iwe makaburini tu ndo iwe naomba kaburi?
Allahu Akbar.
Jamaa vipi hawa? Yaani kuna vitu vingine vinachekesha kabisa yani.
Nachekesha sana wallahi wa rasuli Sheikh.
Mtihani mkubwa
Yaani shekhe, mimi waambie tu ambao tufuatilia kwa sasa, ndugu zangu, hebu tuamkeni. Kuna vitu ambavyo ukivisikiza hoja, yani kuna hoja ambazo ukizisikiliza hata mtoto ambaye anasoma nasari anaweza tu kuzijibu kwa wepesi tu, kwa sababu mfano kama mtu unasema mtu akienda kaburini akiomba pale dua anaabudia kaburi.
sana.
Jamani, hakuna sehemu utakapokuwa ukiomba kuna kitu mbele yako ikawa wewe ukiabudii kama ni hivyo, kwa sababu tukikaa kuna nguzo za ukuta tunaziona za nyumba za misikitini, tunakwenda tukiabudia pama tunakiona mbele yangu ndio hii ndio tunakiabudia.
Naam. Ndio unachokiabudia.
Maana yake lugha ambayo ni ndogo sana. Ndugu zangu, tuamke, hawa ni wanasiasa. Ndio maana ukisikiza maelezo yao, porojo ni nyingi kuliko maarifa, nukuu ni nyingi kuliko maarifa. Maanake na wengi ambao wana kawaida kunukuu ni wanasiasa. Wanasiasa wanapenda kunukuu sana, nukuu zao ndio zinafanya ili wewe kukuaminisha kwamba ndivyo ilivyo, lakini mwambie katika hiyo nukuu yake, nipe elimu ya hii nukuu, hakuna. Porojo itakuwa nyingi, mambo yatakuwa ni hatari sana. Mimi nikwambie ndugu yangu, endelea kubaki nasi hapa kwa Sheikh Yusuf Al Ghazali kufuatilia kipindi ambacho ni kipendwa sana, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani habari zenu tunazo, Wahabi ni tawi la Ukatoliki.
Ni tawi la Katoliki.
Kwa ndugu yangu, tena wakati mwingine na kipindi chetu bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari zenu tunazo. Habari zenu Tunazo. Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.